Nani anakusanya? Dar es Salaam hii ni mji mgumu, una wajanja wengi. Yaani mtu anasimama bila woga anasema yeye anakusanya tozo. Kikundi tu cha watu wameamka tu, sisi ndio tunaochukua wrong parking. Hasomeki popote, macho yani kweupe, anakaa bila woga. Hapa ni wrong parking, sio TARURA, sio mkandarasi, sio mzabuni, sio manispaa, bila woga wapo. Ndio maana leo nimesimama hapa kusema sasa rasmi ni manispaa zetu. Kuna watu walienda pale wakaambiwa sisi ndio tunachukua wrong parking. Akaambia naomba ID zenu. Akasema wewe ID za nini? Wewe toa hela, unayo shilingi ngapi? Kwa sababu kwa hapa ilikuwa iwe hivi, tuongee. Halafu huwezi kufurahia mtu akipaki vibaya, msaidie. Kumsaidia ni kuonyesha alama kwamba hapa ukipaki umepaki wrong. Usikimbilie tu kufurahia makosa. Tengeneza mazingira kwamba eneo hili ukipaki ni kwenye wrong parking. Sasa maskini mtu anafika anaona tu mbona sioni taxi hapa, sioni bodaboda nini, anapaki. Tayari umeshamwahi. Nyie ndio tunawatafuta. Na akilikuta lori sasa ndo ile, kwa sababu kuna kijana mmoja wa Zambia alinipigia simu. Anasema nimeenda kusumbuliwa huku, nilikuwa naenda kwenda bandarini, nikaambiwa nimepaki vibaya, nimekaa na gari langu karibia saa moja. Kajitokeza mtaalamu huko wa malori huko. Unaweza kukuta muhuni tu, lakini anaharibu taswira ya serikali. Yule Mzambia nikaongea naye, nikampigia mtu wa bandari, akasema hamna kitu kama hicho. Nikapigia watu fulani, akasema hamna kitu kama hicho, hao wahuni tu. Lakini je, yule akiondoka na sifa hiyo mbaya? Nalisema hili kuwahabarisha wananchi kwamba swala la tozo la parking linafanywa na manispaa zote, na maana hiyo na maelekezo maalum kwenu. Nimekuona Meya Temeke mnakabidhiana rasmi sasa, TARURA wanakabidhi kwa manispaa. Kwanza katika hili ni jiji la biashara, hapa hakunaga jambo dogo. Kakero kadogo kanaweza kakakuzwa likawa kubwa, ikawa kero. Amefanya mtu, lakini taswira ya serikali. Unajua bora TARURA, wengine walikuwa wanajua tu ni kampuni, lakini si leo nawatangazia ni manispaa, ni serikali, yani hiyo ni rasmi sasa. Na TARURA ni serikali, lakini watu walikuwa wanajua ni hawa TARURA sijui. Yaani hawajui kama ni taasisi ya wamepewa kazi hawa TARURA. Sasa ukishasema manispaa maana yake ndio serikali, yani wanaelewa kabisa. Kwa hiyo lazima muwe wabunifu, sitaki kero, kwa maelekezo yafuatayo. Kwanza, msingi mzuri wa kukusanya pesa umetengenezwa na TARURA, na ndio maana niwapongeze. Na wao binadamu wakati mwingine ilikuwa dauni, mifumo haisomani, we ikawa shida. Na wenyewe waliwapa watu wakusanye. Sasa watu wengine sio waaminifu, wana lugha chafu na nini, kero. Sasa nyinyi ni moja kwa moja mnawajibika sasa, ambao mko kwenye mamlaka hasa moja kwa moja. Moja, mkaondoshe kero zote zilizokuwa zinajitokeza wakati wa TARURA. Sababu kwanza kukusanya kupitia mfumo ilikuwa shida. Wameweka msingi huo. Lakini zile kero zote walizokuwa nazo, walizokutana nazo, msiachane nao hivi, muelezane shida ilikuwa ni nini. Maana mtu anakuambia sasa, mheshimiwa, Mimi nakaa Jamhuri, ndo nyumbani, gari yangu nikipaki hapo. Sasa mimi sina haki ya kupaki, nikapaki wapi? Sasa nikaa namwambia meneja, huyu bwana ndo anakaa gorofani hapo, kwa hiyo utakuwa unamchaji kila siku na pale ndo nyumbani, inakuwaje? Na yeye ndo haki yake ya kuishi, amebarikiwa kuishi mjini kabisa, ndo kwamba yeye usiku na mchana utakuwa unamchaji. Busara, muangalie hizo baadhi hizo za kero, lakini muimarishe mazingira ya